Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mfungaji akitapika kwa bahati mbaya, je, funga yake ni sahihi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mfungaji akitapika kwa bahati mbaya, funga yake ni sahihi. Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoisimulia Abu Huraira, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man dhara'ahu alqai'u fala qadaa alayhi, yule ambaye atatapika kwa bahati mbaya, huyo funga yake ni sahihi na hatotakiwa kuilipia siku hiyo. Waman istaqaa fa alayhi alqada, ama yule atakayejitapisha maksudi, huyo funga yake imeharibika na hiyo siku lazima aje kuilipa. Hadithi hii ameipokea Alimamu Abu Daud kwa nambari 2380 na ameipokea Alimamu Tirmidhi kwa nambari 720 na ameipokea Alimamu Nasai katika Al-Kubra kwa nambari 3130 na ameipokea Alimamu Ibn Majah kwa nambari 1676. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mjamzito na mwenye kunyonyesha, je, wanapaswa kufunga?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mjamzito na mwenye kunyonyesha wanatakiwa kufunga, na pindi ambapo funga itawawia vigumu, pindi ambapo watashindwa kumudu kufunga, hapo ndipo sheria ilipowapa ruhusa kula mchana wa Ramadhan. Lakini Ramadhan itakapokwisha, ni wajibu wao watafute masiku mengine ili kuja kulipa deni la Allah jalla fi ulah. Msikilize Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah anavyosimulia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu anasema, inna Allaha wadaa anil musafiri nisfa salati was-sawma, na katika riwaya nyingine, inna Allaha wadaa anil musafiri shatra salati was-sawma. Nini maana yake? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hakika ya Allah amemuondolea msafiri nusu ya sala na funga pia. Tunafahamu ya kuwa msafiri anapokuwa katika safari amepewa ofa ya kupunguza as-sala ar-rubaiya, sala zenye raka nne, adhuhuri, alasiri na al-isha. Mtume wetu anasema hakika ya Allah amempa ruhusa, amempa ofa msafiri, amemuondolea sehemu ya sala na amemuondolea pia funga. Hatakiwi kufunga pindi ambapo funga itamuia vigumu. Kisha mtume wetu anasema wa anil hubla wal murdi'i as-sawma, wa fi riwayatin as-siyama. Na pia Allah jalla fi ulah amemuondolea mjamzito na mwenye kunyonyesha, amewaondolea funga, bimaana amewapa ruhusa ya kula mchana wa Ramadhan kwa sharti pale ambapo funga itawawia vigumu au watashindwa kumudu funga. Hadithi hii ameipokea Imamu al-Bukhari katika At-Tarikh Al-Kabir juzuu ya pili ukurasa 29. Nataka nisisitize, mjamzito na mwenye kunyonyesha udhuru wao ni wa mpito.
Hukmu yao ni sawa na hukmu ya msafiri na mgonjwa anayetarajiwa kupona. Allah anasema faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, ama yule atakayekuwa miongoni mwenu mgonjwa au msafiri, wamesamehewa kufunga, lakini watafute muda mwingine nje ya Ramadhan waje kulipa, kwa kuwa hakuna ujauzito endelevu milele au hakuna kunyonyesha kunakoendelea milele. Basi sheria inasema mjamzito na mwenye kunyonyesha hukumu yao sawa na hukumu ya msafiri na mgonjwa mwenye ugonjwa unaotarajiwa kupona. Udhuru ukiisha, waje kulipa madeni ya Allah jalla fi ulah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nini hukumu ya funga ya mzee mtu mzima au mgonjwa asiyetarajiwa kupona?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee mtu mzima asiyemudu kabisa funga na mgonjwa asiyetarajiwa kupona kabisa, hawa wawili sheria imewaondolea funga, wamesamehewa kufunga na badala yake watatakiwa kila siku iendayo kwa Allah ndani ya Ramadhani nzima walishe maskini mmoja. Hii ni kwa athari ya Abdullahi ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah pale aliposema rukhisa lishaykh alkabiri an yuftira, ameruhusiwa, amepata ruhusa mzee mtu mzima asiyemudu funga kwa sababu ya uzee wake, amepewa ruhusa ya kula mchana wa Ramadhan. Wa yut'ima an kulli yawmin miskina, na badala yake atapaswa kulisha kila siku maskini mmoja. Wala qadaa alaihi, na wala hatodaiwa hiyo funga, bali kulisha kutatosha. Kwa hivyo mzee mtu mzima asiyemudu kabisa funga, hii ndiyo hukumu yake, hii ndiyo ofa yake, na hii ndiyo ruhusa yake. Halikadhalika mgonjwa mwenye ugonjwa usiotarajiwa kupona, hukumu yake sawa na huyu mzee mtu mzima asiyemudu funga. Athari hii ya Abdullah ibn Abbas ameipokea Alimamu Ad-Daruqutni kwa nambari 205 na ameipokea Alimamu Al-Hakim kwa nambari 606. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nini hukumu ya funga ya mfungaji atakayetenda tendo la ndoa mchana wa Ramadhani?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hukmu ya atakayetenda tendo la ndoa mchana wa Ramadhan, kwanza kabisa funga yake imebatilika. Pili, wako wanawachuoni waliosema wa alaihi alqada, anapaswa kulipa siku hiyo. Tatu, anapaswa kuleta tauba ya dhati na ya nguvu kwa dhambi hiyo. Nne, anatakiwa atoe kafara. Kafara yenyewe aache huru mtumwa, akishindwa afunge miezi miwili mfululizo, akishindwa alishe maskini 60. Hapo ndipo atakaposamehewa, kama ilivyomtokea yule sahaba aliyetenda tendo la ndoa mchana wa Ramadhan, akaja mbio kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huku akisema halaktu ya Rasulallah, nimeangamia, nimeangamia ewe Mtume wa Allah. Hadithi hii wameipokea wanawachuoni wapokezi saba. Wa kwanza ni Al-Imamu Al-Bukhari, ameipokea kwa nambari 6709, Na wa pili ni Alimamu Muslim ameipokea kwa nambari 1111, na watatu ni Alimam Abu Daud ameipokea kwa nambari 2390, na wanne ni Alimam At-Tirmidhi na ameipokea kwa nambari 724, na watano ni Al-Imam An-Nasai katika Al-Kubra ameipokea kwa nambari 3114, na wasita ni Al-Imam Ibn Majah ameipokea kwa nambari 1671, na wasaba na wa mwisho ni Al-Imamu Ahmad ameipokea kwa nambari 241. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.